غفر لميتكم وأحسن عزاكم. أعظم الله أجركم. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم. أعظم الله أجركم وغفر لميتكم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaada hapa tuko airport na tuko upande wa cargo hapa, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kuipokea maiti ya dada yao kina Ustadh Yusuf Abdullahi An-Naufali na Ustadh Bahsan Abdullahi An-Naufali, na tuko na watoto pia wa almarhuma, na pia tuko na ndugu yetu Harub, spika wa bunge, na imani mshafahamu kwa yuko hapa kwa minajili ya nini, kwa sababu yeye huwa hapendi kutangazwa katika khairati zake. Kwa upande wangu mimi, mara nyingi akifanya khairati huwa hataki kutiwa katika vyombo vya habari au huwa hataki kuangaziwa. Katika jumla ya khairati zake zote kuanzia 1999 nijuane na yeye, akifanya khairati huwa hataki. Nikimfuata vipi, una lolote? Asema la, nishafanya na nishamaliza. Lakini mimi huwa napenda nikimwona mtu amefanya jambo la kheri, amefanya jambo zuri, huwa napenda kuliangazia kwa minajili ya kuhamasisha na watu wengine wafanye kama alivyofanya mwenzao. Ingawa sisi mara nyingi hupenda kuangazia mabaya, tukimwona mtu amekosea, mtu ameteleza, huwa ni wepesi wa kumwangazia na kumtangaza dunia mzima, lakini inavyotakiwa ni sisi kuyatangaza na kuyasambaza mambo mazuri yanayofanywa na watu. Kwa hivyo inshallah tukipata nafasi tutazungumza na family tusikize hisia zao inshallah. Na pia tuko na gari hapa hii ya kubeba jeneza, ambao gari kama hili pia yule ambaye anayesomea gari hii hataki pia kutaja jina lake, na ni gari ambalo linabeba majeneza. Ikiwa una maiti yako wataka kubebewa, basi namba za simu ndio hizi hapa. Onyesha namba za simu. Namba za simu ndo hizi hapa. Una maiti yako atakubebwa kutoka sehemu kama kutoka wapi mpaka wapi? Kutoka katika eneo hili la Mombasa ama kutoka hapa mpaka Malindi au mpaka Lamu?
Na sisi tu operate Mombasa County peke yake kwa sasa. Kwa sasa tu operate Mombasa County peke yake, kutoka hospitali kwenda nyumbani, kwenda mahali ya kuosha, lakini hapa hapa within Mombasa County.
Mombasa. Kutoka Mombasa ni Mombasa town au mpaka Majengo mpaka Likoni?
Likoni twavuka mpaka checkpoint sababu bado ile Mombasa, na hapa within mpaka Mazera, Mtwapa.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, namba ndio hiyo hapo. Una maiti yako ataka kutolewa hospitali kupelekwa nyumbani, ima nyumbani kuwe ni Likoni ama Kisauni ama Majengo ama town, basi nambari za simu ndio hizo hapo, mtapiga mtaweza kusaidika juu ya hilo inshallah. Shukran, barakallahu fik.
Hapa inshallah.
Mwenyezi Mungu abarikie na Mwenyezi Mungu ambariki huyo ambaye ni sababu msimamizi wa gari hili. Shukran, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko airport kwa upande wa cargo, na ni kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tuko hapa kwa minajili ya kuiongojea maiti ya dada yake Ustadh Yusuf na Ustadh Bahsan, na kama mnavyoona tuko na watoto wa almarhuma hapa, lakini pia tuko na spika wetu wa bunge Bwana Harub ambaye hataki kutoka kwenye maskirini, mara nyingi wakataa, lakini tumemlazimisha kwa sababu ni furaha kumuona kiongozi ameungana na sisi katika misiba, na hususan ikiwa msiba kama ule una mitihani kama hii, kusafirisha maiti kutoka safari kumleta hapa ni mitihani mikubwa. Ikiwa hukupata watu wa kisawasawa wenye kujitolea, basi huenda ikashindikana hilo, lakini alhamdulillah limefaulu jambo hili kupitia taufiki ya Mwenyezi Mungu na kupitia ndugu yetu Harub, spika wetu wa bunge. Labda una chochote cha kuzungumza?
Wallahi sina cha kuzungumza. Assalamu alaikum. Tunasema tu kwa familia tuwapa pole na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nacho Bakar.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, wal baqa'u lillah wa la naqulu illa ma yurdillah, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kama mlivyosikia kutoka kwa ndugu yetu Abu Shuraim, leo tuko hapa kwa masikitiko makubwa na huzuni kupokea mwili wa dada yetu, mama yetu, ndugu yetu, kwa wengine ni mtoto wao. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandalie maandalizi mema na mapokeo mema, amjalie ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na kadhalika tushukuru wote ambao kwamba walioshirikiana na sisi katika kuisahilisha shughuli kama hii, hasa ndugu yetu spika hapa Harbu amechukua dauri kubwa, tumshukuru na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumlipa khairi fi dunya wal akhirah. Hii ni ada yake na ni kaida yake kusimama na watu wake, kusimama na jamii yake. Sisi hatuna lingine la kumlipa isipokuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, ampe umri wa khairi wa baraka na afya, amtakabalie amali zake swaliha na amfanyie taisiri katika mambo yake na yeye pia. Mpaka hapa inshallah tuambia wote tulioshirikiana hapa, Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na inshallah tutatoka na mwili sahihi kwenda kufanya matayarisho, walakin mazishi yatakuwa baada salati al-asr, tutasalia Masjid an-Nur, na baada ya swala inshallah moja kwa moja tutaelekea kwenda kuzika upande wa Kikoani, upande wa Sefu Halwa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. أعظم الله أجركم، أعظم الله أجركم وغفر لميتكم وأحسن عزاكم. أعظم الله أجركم، أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم. أعظم الله أجركم وغفر لميتكم وأحسن عزاكم. أعظم الله أجركم وغفر أعظم الله أجركم وغفر لميتكم. أعظم الله أجركم وغفر لميتكم وأحسن عزاكم.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.